Lakini babu sasa hivi kwanza nakwambia sitaki masiala, usinite babu.
Takuwapa makofi.
Hizo hapo hizo zingatia hizo engo hizo. Babu anazungumzia engo. Unampata babu wapi hapa?
Hamna babu.
Hapa babu hayupo.
Hamna babu hao.
Kwa hiyo babu bisho.
Babu bisho.
Babu anakupangilia kabisa, oya.
Muda huu.
Time ndio hiyo hapa.
Zingatia time.
Zingatia time hizo. Si hatujaja kuchekesha hapa.
Babu vipi?
Huyu babu kweli huyu. Babu anataka
Ah.
vipotable.
I say.
Unaona? Sasa mababu na watoto wenyewe sasa hivi wamekuwa jau sana. Watoto hawana utani kama ule wa sisi tulikuwa tunatania na babu, unatania kwa heshima. Sasa hivi babu awe na jicho, labda jicho limepata mtihani. Basi ana majina yote atakayepewa. Mara
Na majina yote lazima umtungie jina tu.
sniper, oh sijui saibogi, sijui pakachongo. Sasa babu yako ukimuita hivi inakuwa hivi.
Na kunakumbuka kuna wengine wale wa sasa wa pwani wale lazima kidogo kitu kishuke chini kidogo.
Unaona? Sasa kama imechuka kidogo ile kitu burudani, basi anakwambia babu we, mambo ya nje ya taifa kwa Mkapa hiyo. Sasa we kwa Mkapa hivi mpira ule wanaocheza wale Simba na Yanga ukae kwenye pensi ndio useme kwa Mkapa kweli? Eti babu watu wanataka kucheza mechi saa 10, vipi mpira unao wewe?
Ah.
Sasa inakuwa shida. Unaona? Lakini zamani tunataniana vizuri. Kuna mtoto mmoja wanamkubali sana. Yule anamtania babu yake kwa ustadi. Kwa ustadi. Japokuwa ni wa kike. Basi huwa anamtania kwa ustadi sana, babu bwana hivi nini, ndio inavyotakiwa. Lakini unamtania babu mpaka anachukia. Hatari sana. Kwa sababu kuna umri ule babu anakuwa hawezi kukimbiza, anasema wewe ungenikuta enzi yangu wewe.
Noma sana. Zangu ungeelewa.
Hapo ndo umeisha hapa. Na ukishafikia hivyo maana yake ni kama gari ilikuwa inapiga starter, sasa hivi haipigi starter ya kusukuma hiyo.
Tena imekausha tena.
Nacho.
Ah, see. Hivi wewe ukiamka asubuhi kitu gani cha kwanza wewe unafanya?
Mimi cha kwanza nikiamka kwanza napiga dua.
Eh?
Hicho cha kwanza kabisa. Alafu cha pili nishashusha miguu yangu, nishamaliza dua langu.
Eh.
Nanyanyuka. Hapa kwanza naenda kutoa, nachukua mswaki, maji moja kwa moja kuoga.
Eh.
Nikiroga hapo sasa narudi.
Okay. Eh. Ndo akili inakaa sawa sasa hapo. Sasa hapo niangalie wapi nini?
Hapa niangalie wapi? Lakini kwa sababu ikiwaga kama labda niko nje na mji wangu, kwa sababu lazima uende na ratiba za mji.
Za mji jinsi unavyosema.
Kwa hiyo huwaga nafanya vitu kama vile nikishaamka narudi kwenye position natulia, basi mradi wale wengine wasikeleke kwamba jamaa keshaamka sasa ndo kero sasa.
Vurugu.
Kwa sababu mimi bwana, katika vitu ambavyo vinanisumbua kwenye kulala,
Eh.
mimi sio yule wa kulala mpaka saa 4. Yaani huwaga siwezi yani. Ukinikuta nimetoka ndani saa 4 basi ujue nimekaa kitako kama hivi.
Okay.
Yaani nikilala nikiendelea kulala naumia, yaani mwili unaniuma. Mwili ushazoea shida, sio unajua miili yetu ya kijeshi.
Yeah, kweli. Changaiko.
Kwa hiyo wenzetu wenye kubahatika wenye kuweza kulala mpaka saa 7 ni bahati nzuri.